Hujambo mtazamaji, ni kukaribishe tena kwa mara nyingine kwenye kipindi maalum kitakachojikita zaidi kwenye ripoti za ujenzi wa reli ya kisasa ya Standard Gauge kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Aprili. Hapa tutakwenda kuona mabadiliko ya ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa. Msimulizi wako ni mimi Beni Mwanantala. Karibu mtazamaji. Kumbuka mtazamaji, ujenzi wa reli ya kisasa yenye urefu wa kilomita 300 ikiwa ni awamu ya kwanza kutoka mkoani Dar es Salaam hadi Morogoro umekwisha anza, ambapo mkandarasi kampuni ya Yap Marquez na Mota-Engil Africa ya Ureno zote kwa pamoja zipo katika eneo la mradi zikiendelea na ujenzi. Katika ripoti ya mwezi Januari tutashuhudia kambi ya Ilala. Kambi hii mtazamaji hutumiwa na wataalamu wetu kama makazi ya muda, huku shughuli nyingine pia zinazohusiana na ujenzi zikifanyika hapo. Katika kambi hii zipo sehemu za kulia chakula, nyumba za familia pamoja na uwepo wa kiwanda kidogo cha utengenezaji wa mataluma ya zege. Kilomita 1 kutoka kambini hapo ni hatua mbalimbali za upimaji zinaendelea, ikiwemo ujenzi wa barabara za muda kwa ajili ya kupitisha magari na mitambo maalum inayohusika kwenye ujenzi huo ukiwa unaendelea. Umbali wa kilomita 21 nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam ni shughuli za ujenzi wa tuta la reli ambalo reli itatandikwa na kisha treni kupita juu yake. Changamoto ya miinuko katika eneo la Pugu umbali wa kilomita 24 sio kikwazo kwa wataalamu wetu, kwa kuwa wana vyombo vya kisasa ambavyo vinahimili kazi hiyo. Hapa ni kazi tu na kazi zinaendelea. Wataalamu wetu wanafanya kazi usiku na mchana ili kuhakikisha wanamaliza mradi huu kwa muda uliopangwa. Kambi ya Soga ni moja kati ya kambi kubwa ambazo zinawezesha ujenzi wa mradi huu kwa kiasi kikubwa. Kambi hii ina uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 3,000. Katika kambi hii ya Soga kuna viwanda mbalimbali vya mataluma ya zege na makalvat, maabara za kisasa, kumbi za mikutano, ofisi za kisasa, huduma mbalimbali za kijamii kama sehemu za kufanyia mazoezi na chakula. Katika kambi hii ya Soga kipo kifaa maalum cha upimaji wa hali ya hewa ambacho hutumika kuwasaidia wataalamu wetu kujua hali ya hewa ya siku husika ili kuweza kutimiza malengo yao ya ujenzi.
Umbali wa kilomita 138 tunakutana na kambi ya Ngerengere ambayo inahitimisha kambi tatu za utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa, yani standard gauge. Katika kambi hii kuna eneo kubwa la kuegesha magari na mitambo inayotumika kwenye mradi huu mkubwa wa standard gauge. Waziri mwenye dhamana Profesa Makame Mbarawa na uongozi wa shirika la reli nchini TRC wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa wamekuwa na ziara za mara kwa mara usiku na mchana kwa lengo la kusimamia na kuhakikisha mradi huu unamalizika kwa muda uliopangwa. Kumbuka, huu ni utekelezaji wa ahadi ya ujenzi wa reli ya kisasa unaofanywa na serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hapa ni kazi tu. Katika ripoti ya mwezi Februari, baadhi ya mambo yameanza kubadilika ukilinganisha na ripoti ya mwezi Januari. Baadhi ya mambo hayo ni pamoja na wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameanza kushuhudia kazi za ujenzi zikifanyika katikati ya jiji hilo ukilinganisha na ripoti ya mwezi Januari ambapo kazi nyingi zilionekana kufanyika nje ya jiji hilo, hasa maeneo ya Pugu. Jambo lingine ambalo limeonekana katika mwezi Februari ni pamoja na kuanza kwa ujenzi wa daraja la juu lenye urefu wa kilomita 2.9 litakaloanzia stesheni kuu ya Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo. Jambo lingine mtazamaji ni pamoja na kushuhudia mitambo maalum inayotumika kuchimba mashimo kwa ajili ya usimikwaji wa nguzo zitakazolibeba daraja hilo. Hapa ni Ilala jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, tunashuhudia kambi ya Ilala ikiendelea kuboreshwa pamoja na kazi zinazohusiana na mradi zikiendelea kufanyika. Katika kambi hii ya Ilala, mtazamaji, zipo ofisi za kisasa ambazo wataalamu wetu wanazitumia kufanya mipango yao kuhusu ujenzi wa reli ya kisasa. Yote hii ni Ilala ambayo imeanza kubadilika kwa hatua za awali ukilinganisha na ripoti ya mwezi Januari ambapo ujenzi wake unazidi kushika kasi. Umbali wa kilomita 20, mtazamaji, hapa ni Pugu, eneo ambalo kwa sasa kazi ya kulikarabati tuta la reli imepamba moto. Na hizi ni picha zilizopigwa kutoka juu zikionyesha namna tuta ambalo reli itatandikwa na kisha treni kupita juu yake likionekana kwa uzuri. Sio mchana pekee, hata usiku kazi zinafanyika kama kawaida. Huu ni muonekano wa kambi ya Soga majira ya usiku. Kambi hii mtazamaji ipo Kibaha mkoani Pwani, na hata mchana pia mambo huwa hivi huku kazi zikiendelea.
Hapa mtazamaji, utunzaji wa mazingira unazingatiwa sana kama unavyoona mandhari safi ya kuvutia. Katika kambi hii pia zipo maabara za kisasa za kampuni ya Yapı Merkezi, vyumba safi vya kulala wafanyakazi. Ubora na usafi unazingatiwa sana katika kambi hii mtazamaji, ikiwemo uhifadhi wa maji taka na safi pamoja na mafunzo ya usafi kwa wataalamu wetu. Yote haya yanafanyika ili kuondoa vikwazo katika mradi huu mkubwa wa kitaifa ambao ukikamilika utakuwa umeandika historia kubwa kwenye nchi yetu upande wa usafiri. Kampeni ya kupinga maradhi mbalimbali ikiwemo malaria pia nayo inatumiwa na wataalamu wetu katika maeneo yote ambayo mradi huu unapita ili kuhakikisha wananchi wote wanaepukana na maradhi hayo. Mainjinia wazawa ambao wamekabidhiwa mradi huu mara kwa mara hutembelea na kujionea namna kazi zinavyofanyika. Hata usiku pia viongozi wetu hufika na kukagua kazi za ujenzi zinavyokwenda. Na sasa tuitazame ripoti ya ujenzi wa reli kwa mwezi Machi mwaka 2018 mtazamaji. Katika ripoti hii ya mwezi wa tatu tutashuhudia sasa utekelezaji wa mradi ukiwa umefika kabisa katikati ya mji. Yaani hii ni kuanzia kilomita 0 hadi kilomita 20. Mtazamaji, ni ujenzi na uchimbaji wa mashimo kwa ajili ya usimikwaji wa nguzo 100 zitakazolibeba daraja la treni lenye urefu wa kilomita 2.9. Hii inatajwa na wataalam kuwa daraja hilo litasaidia kupunguza mwingiliano wa magari na treni hiyo hasa kwa maeneo ya mjini. Daraja hilo litakuwa na nguzo 100 huku kila nguzo ikiwa na misingi 4, hivyo kunatarajiwa kuwa na jumla ya misingi 400. Mtazamaji, ripoti hii ya mwezi wa tatu tunashuhudia uhalisia wa tuta la reli ya kisasa itakavyokuwa kwa maeneo mengi ambayo mradi huu unapita. Mtazamaji, kutoka kilomita 2 hadi 6 ni kazi ya utengenezaji wa tuta kwa hatua za awali inazidi kushika kasi. Umbali wa kilomita 20, hili ni eneo la Pugu. Kazi kubwa hapa inayoendelea ni uchongaji wa milima hii ambayo wataalamu wetu wataitumia kutengeneza tuta la reli. Umbali wa kilomita 23 hadi 35 ni kazi ya utengenezaji wa tuta imezidi kushika kasi. Na umbali wa kilomita 49 ni moja ya maeneo ambayo wakandarasi wanakopa udongo, yani borrow pit area, kwa ajili ya matengenezo ya tuta, na kisha eneo hilo litarudishiwa udongo na kurudi katika hali yake ya awali. Hapa ni kambi ya Soga Kibaha mkoani Pwani, eneo ambalo matirio ya zege kama vile makalvat yanatengenezwa na kuhifadhiwa hapa kabla kupelekwa kwenye eneo la ujenzi, yani site. Kilomita 57 ni ukarabati wa mitaro ambayo itasaidia kulikinga tuta la reli na mmomonyoko unaoweza kusababishwa na maji, huku ujenzi wa makalvat nao ukiendelea kwa kasi kubwa. Kilomita 58 tunashuhudia wafanyakazi wakiendelea na kazi ya utawanyaji wa mbegu za majani ambayo yakiota yanasaidia kupunguza mmomonyoko wa ardhi.
Umbali wa kilomita 62, kazi ya utengenezaji wa tuta inaendelea kama kawaida. Umbali wa kilomita 68, kazi ya ukarabati wa tuta bado inaendelea. Na umbali wa kilomita 70 ni zoezi la uchanganyaji na umwagaji wa zege ambalo hili linafanyika sehemu ya ujenzi kwa kutumia mitambo maalum ya kisasa. Kilomita 89, hili ni eneo ambalo litatumika kama sehemu ya kugeuzia vichwa vya treni na mabehewa pindi mradi huu utakapokamilika. Kilomita 135, picha nzuri ya tuta la reli inaonekana mtazamaji. Hii ni kambi ya Ngerengere mtazamaji, ambayo nayo haina tofauti na kambi zingine ikiwemo kambi ya Ilala pamoja na ya Soga. Kambi hii inayo mtambo maalum wa uchanganyaji wa zege kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kisasa. Umbali wa kilomita 147 hadi 154 ni kazi ya usawazishaji wa tuta la reli inaendelea kufanyika. Kware Area, hili ni eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya uchimbaji wa kokoto ambazo zinatumika kwenye mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Mtazamaji, hii ni ripoti kwa mwezi Machi. Na sasa hebu tuangalie ripoti ya mwezi Aprili ambayo nayo imeonyesha mabadiliko makubwa sana katika ujenzi huu wa reli ya kisasa. Mtazamaji, katika ripoti hii ya mwezi Aprili tutakwenda kushuhudia maendeleo ya ujenzi wa daraja la treni ya umeme ambalo litakuwa na urefu wa kilomita 2.9 litakaloanzia stesheni kuu ya Dar es Salaam na kuishia Ilala Shauri Moyo. Kilomita 1 kutoka stesheni kuu, mtazamaji, tunaona ujenzi wa misingi imara itakayobeba nguzo ambazo zitalibeba daraja hilo katika eneo hilo la Ilala Shauri Moyo. Na sasa tunashuhudia usimikwaji wa nguzo ya kwanza kati ya 100 katika ujenzi huo. Kazi ya kuandaa mashimo mengine kwa ajili ya kujenga misingi itakayosimikwa nguzo inazidi kuendelea kwa kasi kubwa, na hadi sasa kazi imefikia asilimia 30.55. Hapa ni kazi tu. Tumefanikiwa kuzungumza na meneja mradi msaidizi wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, Injinia Chedi Masambaji, ambaye amezungumzia kuhusu ujenzi wa daraja hilo lenye urefu wa kilomita 2.9.
Ya kitaalam kabisa kazi iliyofanyika hapa ni kubwa sana. Kwamba kwanza kabisa kwa kuanzia mtaa wa Shauri Moyo mpaka barabara ya Msimbazi, nguzo zote za chini au kitaalam tunaita piles zimeshakamilika. Kazi hiyo ni kubwa sana lakini imeshakamilika. Kinachofuatia sasa hivi ni kujenga kitako cha juu ya hizo nguzo za chini au tunaita pile cap kitaalam zaidi. Kwa hiyo sasa hivi wameshafanya pile cap moja au kitako cha chini cha nguzo kama unavyoona hapa. Na kinachofanyika sasa hivi ni maandalizi ya nguzo ya kujenga daraja, kitaalamu inaitwa pier, ambayo ndio kinachofanyika. Hii ni pier ya kwanza na ina urefu wa mita takribani 7.2 na ujazo wa zege ni cubic mita 28. Pale chini kama unaweza kuona ni ina upana mita 3.7 kwa mita 3.5 na pale juu ni mita 2 kwa mita 1.5 upana wake. Kinachofanyika sasa hivi wanarekebisha kuhakikisha ile nguzo imesimama wima kabisa. Na kama unavyoona pale wananyosha kwa kutumia darubini na wanaangalia kwa upande wa huko na pia wanageuka kwa upande wa pili katika 90 degrees direction zote mbili, ili kuhakikisha kabisa kwamba imesimama wima, haijalalia upande wowote ule. Na hiyo ili iweze kufanya kazi kama ilivyosanifiwa, ni muhimu sana kuhakikisha hizi nguzo ziko wima 100%.
Ndio kinachofanyika sasa hivi pale. Na kama unavyoweza kuona pia kuna jiandaa vitu vingi wanaunganisha kuhakikisha zile chuma au nondo zimekaa pia wima, hazigusane na ile formwork. Ndio.
Kwa tunategemea eneo hili litabadilika baada ya miezi kadhaa.
Kabisa. Baada ya kuanzia miezi miwili mitatu ijayo utaanza kuona hata kule juu daraja litaanza kujengwa upande wa juu. Kwa mfano sasa hivi kama nilivyokuambia, nguzo zote za chini tayari kuanzia mtaa wa Shauri Moyo mpaka mtaa wa Simbazi. Kwa hiyo kinachofuatia baada ya wiki moja mbili tuanza kuona kutakuwa na timu za ziada ambazo zitakuwa zinajenga daraja nguzo kama hizi hapa. Kwa hiyo kutakuwa kuna kasi kubwa sana. Vile vile katika kipindi cha miezi miwili ijayo wataanza kutengeneza beam au mikanda kwa ajili ya kubeba daraja la juu kabisa, ambapo kuanzia mwezi wa 7 katikati wataanza kutandika daraja kule juu. Yeah.
Katika kambi hii ya Ilala, zoezi la uchanganyaji wa zege na usukaji wa nondo linaendelea kwa ajili ya ujenzi wa nguzo za daraja kama inavyoelezwa na mhandisi mshauri.
Kama unavyoona hii ni barabara ya Kigogo au jina jingine barabara ya Kawawa, ambapo daraja letu ambalo linaanzia kule stesheni linakatiza, linavuka barabara, linaenda kuishia pale mbele katikati kilomita takribani 2.9 kuanzia stesheni kule. Kwa kinachoendelea sasa hivi kama unaweza kuona upande wa nyuma yako pale ni ujenzi wa piles au nguzo za chini unaendelea, na pale ndipo sehemu ambapo nondo zote za nguzo za chini zinatengenezwa, na pia hata nondo za kujengea daraja juu, sehemu ya juu daraja au superstructure, bridge superstructure, nondo zote zinatengenezwa kata na kusuka hapa. Kama unavyoona kuna kreni kubwa kabisa, kwa sababu nondo hizo ni kubwa na ni nyingi na ni nzito, kwa watu hawezi kubeba kwa mkono, inabidi zinyanyuliwe kwa mashine. Na vile vile upande mwingine kama unavyoona pale ndio sehemu ambapo wanachanganya zege au concrete bashing plant. Kwa hiyo zege yote ambayo itatumika kutengeneza daraja letu kuanzia hapa stesheni kilomita 0 mpaka huko mbele kabisa karibia na Pugu, zege yote itatoka hapa. Na hii zege kitaalamu inaitwa ready mix concrete. Kwa hiyo inachanganywa hapa na inabebwa katika matruck, magari maalum kama unavyoona na magari inaitwa concrete truck mixer. Kazi yake kubwa ni kuchukua zege kutoka kwenye planti na kupeleka sehemu ambayo inaenda kumwagwa. Njia hii ni rahisi sana kuweza kutengeneza zege nyingi sana kwa ubora wa hali ya juu, kwa sababu uchanganyaji kila kitu kiko controlled.
Umbali wa kilomita 16 hadi 22 tunakutana na eneo ambalo linafahamika kama Borrow Pit Area. Eneo hili mtazamaji, hutumika kwa ajili ya kukopa udongo ambao huchukuliwa na kupelekwa mahali ambapo tuta la reli linajengwa. Umbali wa kilomita 38 hadi 39 tunakutana na taswira kamili ya tuta la reli, huku ujenzi wake ukiendelea kwa kasi kubwa. Dump area ni eneo ambalo hutumika kwa ajili ya kuhifadhi udongo usiofaa unaotolewa kwenye ujenzi wa tuta la reli, na baadaye udongo huu unapelekwa kufukia mashimo yaliyokopwa udongo. Umbali wa kilomita 48 hadi 52 tunashuhudia taswira nzuri ya kuvutia tuta la reli, na kilomita 61 ujenzi wa culvert unaendelea pia, huku kilomita 59 ni ujenzi wa tuta nao ukishika kasi. Mtazamaji, umbali wa kilomita 53 inatufikisha katika kambi kubwa ya Soga iliyopo Kibaha mkoani Pwani. Katika kambi hii mtazamaji, upo mtambo maalum wa kutengeneza makalvat pamoja na baadhi ya vifaa vingine vinavyohitajika kwenye mradi huo. Umbali wa kilomita 153 hapa ni eneo la machimbo ya kokoto ya Lugoba. Hapa uchimbaji kokoto ambazo zinatumika kwenye mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa unafanyika. Tunashuhudia ujenzi wa ofisi na mabweni ya kulala wafanyakazi watakaoweka makazi yao ya muda wakati wote wa ujenzi.
Mtazamaji, sehemu kubwa ya ripoti hii kwa mwezi huu wa 4 tunashuhudia kushika kasi kwa muonekano wa tuta la reli kwenye kilomita nyingi za ujenzi, uotaji wa majani yaliyopandwa na mkandarasi kwenye kingo za kuta kuzuia mmomonyoko wa udongo, pamoja na ujenzi wa makalvat kwenye maeneo mbalimbali ya ujenzi. Hakika historia mpya inaandikwa Tanzania kwa kujenga reli ya kisasa standard gauge kwa awamu mbalimbali, lengo likiwa ni kufika Mwanza umbali wa kilomita 1219. Mtazamaji, hii ni ripoti ya ujenzi wa mradi wa reli kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro yenye urefu wa kilomita 300. Tukumbuke pia awamu ya ujenzi wa reli kutoka Morogoro hadi Makutupora yenye urefu wa kilomita 422 umekwisha anza. Mkandarasi yupo kwenye maandalizi ya ujenzi wa kambi na usanifu wa njia unaendelea. Naam, ni matumaini yangu mtazamaji umefurahia sana ripoti hizi hasa kwa mwezi Januari hadi Aprili. Kwa niaba ya idara ya uhusiano ya shirika la reli nchini TRC iliyokuandalia kipindi hiki, mimi ni Beni Mwanantala. Tukutane wakati ujao na asante mtazamaji.